Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, leo nimekutembelea kitaani kwako leo. Nataka mashabiki pia wakujua ambao hawajawahi kukuona, hawajawahi kukufahamu. Kwa hiyo nataka ujitambulishe mashabiki zako waweze kujua kwa mara ya kwanza leo tunafanya interview nao. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Nizo Hansi Ruwaza.
Nizo Hansi Waza.
Ruwaza.
Rwaza. Sawa, wewe Mzalamu?
Hapana.
Sio Mzalamu?
Mimi sio Mzalamu.
Kabila gani?
Mimi ni Mtaita.
Mtaita.
Yes.
Hivyo kina Taita wako wapi?
Hawa bwana Wataita tunapatikana pale Kenya.
Kenya. Kenya mpaka Dar es Salaam.
Maisha bro.
Au sio? Yale maisha wanasema maisha ni popote.
Sawa.
Bwana sawa, mimi nimefurahi leo kukutana na wewe brother. Mimi nataka mashabiki wajue kazi unayoifanya, si ndio? Mpaka kutoka Kenya mpaka Dar es Salaam, kazi unayoifanya, life lako mpaka unafikia leo hii.
Mi kazi ninayoifanya ni sanaa. Ila ukiacha sanaa kuna shughuli nyingine ambazo mimi najishughulisha nazo.
Sawa. Movie ya Dunia ndio iliyokufanya ujulikane zaidi na una mashabiki wengi kweli kweli. Ukiachana na movie nyingine ulizozicheza Dunia, kwa nini ukaamua kuingia kwenye movie ya Dunia? Yani kwa baba nani anaitwa?
Baba Asma.
Asma. Akaamua kukupa kipande kwamba bwana nataka ucheze hivi na hivi na hivi.
Wewe huoni kama nimekuheshimisha? Nitaka nikupeleke hoteli, umekataa. Umesema wewe ni mke wa mtu, macho ya watu. Nikakwambia uje kwangu, nako ukagoma. Ukasema aibu, watu wengi watakuwepo. Sema okay, nimekuleta huku chimbo, hakuna mtu yote anayekujua.
Haikuwa kazi ngumu sana Baba Asma mimi kunitafuta, sababu awali ya Dunia kwa kuna movie nyingine ambayo tulifanya. Kwa hiyo akaona uwezo wangu, umeona bwana, kuona uwezo wangu akaandaa kazi nyingine, akanitafuta, akanipa simu aina ya simu ile niliyocheza, akaamini kwamba sitomwangusha. Na mimi kweli niliperform kwa uwezo wangu na sikumwangusha, kwa sababu aliniambia yes, ulichokifanya ndicho nilichokuwa nakitaka.
Kwa mfano mimi nimeangalia ile kipande ulichoanza kutembea na mke wa Manyanya, alafu ukatoka ukaenda kwa nyumbani kwa Manyanya, bwana brother, nahitaji msaada wako hivi na hivi. Sasa pale ulipoingia tu sasa Violet akashtuka kwa maana leo nimeingiliwa.
Ya kwanza wala ile sini mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, unajua eh? Unajua kila kitu ni kujiamini, lakini unaona hii imeandaliwa vipi? Kwa sababu ilikuwa kama surprise. Unaona bwana, nimeona bwana sini hapa inatakiwa wewe uende kwa Manyanya. Kwa Manyanya utamuona Violet. Ukimwona Violet ndio utaongea na Manyanya. Ukishaongea naye kuna vitu mtaelekezana, then itaisha simu. Kwa hiyo ilikuwa imenipa mshangao mkubwa sana, ila nikasema kwa sababu mimi ni msanii siwezi kushindwa.
Ngoja nicheze. Lakini ulipofika pale Violet kashtuka kwanza. Ai,
lazima
huyu mtu nimekutana, kwa nini umekuja nyumbani kwangu leo? Ngoja nijiulize maswali pale.
Lazima ushangae.
Lakini Dakika za mwisho akaja akaanza kujikanyaga mwenyewe kwa Manyanya. Manyanya akakupigia simu, bwana wewe unakopesha mikopo? Kwa sababu hapana, mimi kazi yangu ni nipo airport. Sasa pale wewe ulihisi nini alipokuuliza swali kama ile, bwana unafanya kazi za mikopo?
Miche kwanza alivyoniuliza vile nikaona hapa kuna kitu kimetokea, kwa sababu mpaka yule ananiuliza basi kaenda kumhoji mke wake kwa nini alishtuka alipomuona yule mtu. Kwa hiyo mimi alivyonipigia nikaona hapana, kwa sababu nampenda Violet, ni mtu ambaye namuelewa. Kwa hiyo nikisema nibwabwanye nimwambie bwana yeye nitakuwa mapema, kwa sababu hivi vitu vinataka subira. Nikamwambia bwana hapana, mimi ni mkataji wa tiketi airport, kwa hiyo nashughulika na mambo hayo. Bwana wewe ukopesha? Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi sijui alichokuwa anaongea na mke wake, ndio maana mimi nikaongea vile.
Sawa sawa. Sasa sawa, upo kwa Baba Asma kwa mfano, umeingia mkataba. Kwa mfano mtu akihitaji huduma labda ya utoke pale uende labda ukashuti sehemu nyingine ili aweze kutengeneza naye movie yake, au mwingine anataka kwa huduma yako, yani kwamba bwana, mimi nataka utoke kwa Baba Asma leo uje sehemu fulani tufanye hivi na hivi, anakupataje?
Uzuri wa mimi sina limit.
Una limit. Ina maana hujaingia mkataba pale.
Sina limit na naweza kufanya kazi na mtu yeyote kwa makubaliano tu.
Sawa sawa.
Ukifikia makubaliano, mimi nina uongozi wangu. Ukiacha Baba Asma na uongozi wangu, muona bwana Vision Talent pale. Kwa hiyo nikihitajika mimi, mtu akinihitaji mimi, akinipigia simu, tuongea naye, okay, sawa, haina shida.
Nampa utaratibu wa Vision kwamba sisi utaratibu wetu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ushaona bwana? Ehe, ila kwa maelezo zaidi ukihitaji, ukiona mimi sijakuridhisha, nitakupa namba uongee na mtu fulani ambaye ni CEO wa pale Vision Talent.
Kwa hiyo ukiongea naye ndio anaweza kukupata wewe ukaenda kufanya kazi.
Yes.
Sawa. Umefanya kazi Vision Talent. Upo kwa Baba Asma. Ina maana mabosi zako wanajua kwamba upo kwa Baba Asma.
Mabosi wangu yes, wanajua. Wanajua kama niko kwa Baba Asma.
Unafanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo ina maana wakikuhitaji wewe wao wenyewe kwa sababu wanakumiliki, uwezo ukakataa. Ina maana kama ikitokea unataka kwenda kushoot, kwa mfano Baba Asma anakuambia bwana, nitakwenda kwenda location, afu wale mabosi zako wanakuhitaji, utafanyaje?
Hapo ni mazungumzo tu, unajua ofisi mbili tofauti, kwa hiyo hazikosi kuwa na uelewano. Umeona, kwa sababu walichoniruhusu mimi kwenda kufanya kazi kule, waliona kitu, ushaona, na wao hawako tayari kumwona msanii wao labda anafanya vibaya. Walivyoona kwa Baba Asma ni brand kubwa na movie ambayo anaenda kushoot yule mtu ni movie kubwa. Kwa hiyo kwa aina ya movie tunavyoshoot sisi, hii inasadifu msanii wetu kwenda pale. Kwa hiyo ni makubaliano yao tu, na kwa sababu mimi nilishakuwa kule kwa Baba Asma, na hisi wao wakiwa wananihitaji mimi, wanaona kwa sababu wewe ulishaanza kazi kule, kwa hiyo haina shida, Wewe nenda kafanye kazi.
Wewe nenda tu kafanya. Sawa sawa, dunia inakuwa na mashabiki wengi wengi wengi, na ukija kuangalia kwa mfano comment za mashabiki, wewe kama msanii unajisikiaje?
Mimi comment zote napokea, iwe mbaya au iwe nzuri napokea, kwa sababu mimi ni msanii.
Unapokea?
Yaani mimi ni kama jalala ambalo halichagui taka.
Sasa kuna wasanii wengine wa mashabiki wengine wanalalamika kwamba bwana, dunia mbona inaenda muda mrefu, utamu ulipokuwa unataka kuisha ndo unazidi umenoga umenoga, baadaye sasa inazidi kwenda mpaka sasa hamtoi movie nyingine. Hizi comment kama hizi kwa mashabiki, nyinyi wasanii mnazipokeaje?
Inatuumiza, lakini sasa kwa sababu ni mashabiki wetu wametaka iwe hivyo, wao ndo mabosi zetu. Kwa hiyo comment zetu tena tunazipata nyingi sana kwamba bana, mbona hamuimalizi, imekuwa isdingo, inakuwaje, tunaenda Manyanya anamaliza mara anaanza. Lakini sasa sisi ni wasanii na sisi tuna mabosi wetu ambao wanaandaa vile vitu. Kwa hiyo sisi ukipata comment kama zile tuna bosi, kuna comment hizi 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 hizi, okay, haina shida, tutajua tunafanyaje ili kuwaridhisha mashabiki zetu, kwa sababu wao ndio mabosi zetu. Sasa tunasema basi hamna shida, tulifanyie kazi hilo swala. Lakini wapo kwenye mkakati ambao wanataka kuanzisha movie nyingine, ila sio kwa kukurupuka, kwa sababu wanataka kuanzisha movie ambayo haitakuwa down, itakuwa zaidi ya Dunia.
Sawa, dunia watu wakazania labda inaishia kipande vipande labda 50, wakakuta 50 vimepita 100, mpaka sasa hivi imefika 150 na ngapi? 50 45.
145 kama sikosei. Yes.
Manyanya tena anataka kurudi kwa Violet.
Oh, hatari.
Sasa hapo tutegemee kwamba vitafika vipande 200.
Hatari. Sidhani.
Kwa ukaja kuona labda tufanyie maximum labda 150 inaweza kawa imeisha.
Kwa yes, kwa 150 inaweza ikatoboa.
Kama ndio inakuwa dunia imeisha.
Lakini kwa 200 sidhani.
Ujumbe kwa mashabiki unakuwa umefika, yani dunia ilivyoibeba. Na mimi naweza nikasema kwamba hii movie ya dunia imebeba dunia nzima kweli.
Sahihi.
Kwa sababu ukija kuangalia ni uhalisia kabisa ambao mmecheza mle ndani.
Sahihi.
Si ndio? Hata mashabiki wameupokea ule ujumbe kwa moyo mmoja, kwa sababu ukija kuangalia mtu anakwambia da, mimi bila kuangalia movie ya dunia usingizi hauwezi kuja. Na mnavyochelewesha kutoka kwa mfano series, watu wanaumia kweli kweli.
Ni kweli watu lazima waumie kwa sababu imebeba hisia za watu. Unajua yale ni maisha halisi. Unajua mahusiano kuna watu wanaumizwa, kuna watu wanafurahi kwenye mahusiano, ushaona. Kwa hiyo kwenye pombe kama kwenye Mudi Muzungu, watu wanalewa kweli, watu wanapata matatizo kama Mudi Muzungu. Kwa hiyo ile ni elimu, unajua watu wanapata elimu mule, wanafundishwa. Umeona bwana? Kule kuna Keti kacheza roho mbaya, wapo watu wanacheza roho, wanafanya roho mbaya.
Kama Keti yule, kweli kacheza roho mbaya. Yule ni mwanamke ambaye lakini roho mbaya kazidi.
Yeah. Lile jini.
Kwa mfano kuja kuangalia kwa Cindy, Kakolanya, kaachana na Mudi Muzungu, kafanya maisha yake mpaka akaja kuingia sasa sehemu ambayo yeye mwenyewe kutarajia. Amekuja kuwa na maisha mazuri, lakini sasa mpaka anaanza kujutia.
Lazima ajute.
Kwa sababu sasa ndio amependa maisha kama yale.
Lazima ajute. Lazima. Unajua wanasema usimdharau mtu ambaye usimjua. Umeona bwana, na katika dunia hatakiwi kudharauliana kwa sababu huwezi jua yule mtu atafikia wapi. Unajua bwana, ni mbaya zaidi kwamba ukiwa na mtu alafu ukamzania kwamba bwana ngoja niwe na huyu mtu naamini atakuwa tajiri. Asipokuwa wewe lazima kumbe nilivyotegemea sivyo. Kwa hiyo usimzanie mtu. Wewe ishi tu kwamba umependa, yes, ishi na huyo mtu vyovyote itavyokuwa poa. Kwa tukiishi hivyo tunatoboa kwenye mahusiano.
Sawa sawa. Changamoto unazopitia labda kwenye kwenda kushoot, labda kwenye uigizaji,
Binafsi sipatagi changamoto yoyote. Mimi sipatagi changamoto yoyote. Nikisema napata changamoto nitakuwa muongo. Umeona bwana? Mimi nikishapigiwa simu bwana, kuna sini natakiwa uje ucheze. Okay. Ipoje, nitumieni script kama ina script, nitumieni script mapema ili nisome, nikija mimi naumiza, niendelea na mambo mengine.
unakuwa umemaliza.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia malizia, brother, wewe ni shabiki wa Simba au Yanga au una timu kabisa?
Hapo tuache kidogo.
Hamna.
Hapana, utanibagulia mashabiki. Utanibagulia mashabiki bro.
Amna, siwezi kubagulia. Mimi nataka nijue tu.
Hapana, hapana. Hiyo siri yangu. Hapo sasa utanibagulia mashabiki kwa sababu nikisema mimi ni Simba, mara bwana mimi ni Simba, wa Yanga nitawapoteza.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga,
Kwa hiyo nikisema mimi ni Yanga, nitawapoteza wa Simba. Kwa hiyo tuweke tu question mark.
Taifa Stars unaipenda lakini.
Hiyo timu ya taifa tena.
Kwa mfano kama jana imepoteza game, lakini ukija kuangalia ilikuwa inatoka sare, amenyima penalti. Wewe kama shabiki wa Taifa Stars, mechi kama ya jana umeionaje?
Mimi nililia bro.
Unalia kabisa machozi.
Mimi nililia. Mimi bwana, mimi mwepesi sana kulia. Alafu mimi nalia pale ambapo natendewa kosa ambalo yani ni la makusudi. Yaani kwamba wewe uniambie unasababishia kosa ambalo sikulitegemea. Mimi lazima nilie.
Kwa kama jana watu wengi wameumia, mashabiki kwa mfano wa Taifa Stars wameumia. Wewe kama wewe ndio umelia kabisa.
Mimi nililia bro kwa sababu mpira nimeuangalia mwanzo mwisho. Tunafungwa ile goli.
Kuna msanii mkubwa wa Tanzania aliposti kwamba anaibetia Taifa Stars inashinda kwa milioni 2. Akaibetia, afu dakika za mwisho ikaja kutokea kama vile
Sema yule anaweza akajinyonga. Ila kama ana hela, kwa kawaida tu haina shida.
anunua kawaida.
Lakini kama ndio mwenzangu na mimi kwamba na milioni 2, na milioni 3 labda ndani, alafu nimeenda kubeti milioni 2.
Sawa.
We.
Unaweza kujinyonga kabisa.
We, milioni 2 bro. Kuitafuta kwa haraka haraka hivi maisha yetu haya. Kipengele.
Sawa bwana brother, mpaka mkambeba tuzo kabisa. Nyinyi kama wasanii wa dunia mlijisikiaje?
Mimi binafsi nilijisikia furaha sana kwa sababu ni kitu kikubwa. Unajua kufanya kazi ikaonekana kwenye jamii, alafu mkaja mkapata kitu aina ya tuzo. Binafsi lazima ni yani
Tuzo inawakilisha kwamba kazi yenu ni bora.
yes. Kama sio bora huwezi kupata tuzo bro.
Kwa nyinyi mpaka mkawa bora ndio maana mkabeba tuzo, mkastahili kubeba tuzo.
Ile ilistahili mtu yoyote yule, ilistahili.
Kwa mfano kuna watu wanaoongea kwamba kipindi yupo Kanumba movie zake zilikuwa zipo vizuri zaidi, lakini mmekuja nyinyi, mbona mnaendeleza kitu ambacho alichokuwa anakifanya Kanumba, yani alichowaachia Kanumba bado mnakiendeleza mpaka leo hii.
Unajua umemzungumzia mtu ambaye amegusa sana.
Pole brother Usilie.
Unajua ukimzungumzia Kanumba bro, umeizungumzia film, umeizungumzia Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Amina.
Bro, Kanumba alikuwa mtu. Kanumba alikuwa mtu. Kwa hiyo binafsi alikuwa role model wangu kwa zamani, yani tokea niko mdogo shule shule nafanya sanaa za shule shule, alikuwa yani ana ushawishi sana mkubwa kwangu. Kwa hiyo
Ina maana angekuwepo mpaka sasa hivi huenda ungetamani kufanya naye hata kazi.
yani mimi yani hata angesema bwana dogo kuna sini hapa ila natakiwa utoe 500,000 ili mradi uperform. Naye mimi ningetoa.
Imradi tu ukae naye karibu.
Ili mradi tu yani nifanye naye, yani nifanye naye. Unajua ile kawaida si ulipwe, lakini mimi yani ndo ananiambia bwana dogo kuna sini hapa natakiwa ucheze na mimi, yeye anatakiwa 500,000 tu uperform. Moja kwa moja. Ambia brother hiyo umeipata. Kwa sababu nilikuwa ni ndoto yangu.
Sawa blaza, kwa mfano unakuja kusikia maneno sasa hivi kati ya Steve na Clam wanatupiana kwamba mimi na hela unitishi kwa lolote, kama wewe una hela onyesha sehemu unayokaa na nini. Wewe kama msanii na wale wasanii wenzio unajisikiaje maneno kama yale?
Mimi binafsi najisikia vibaya mno kwa sababu unajua mkiwa kwenye karia moja haipaswi nyie kutupiana maneno. Alafu wanachokifanya wao wanajisahau. Yaani wanasahau kama hii ni dunia, alafu dunia tunapita. Kwa hiyo kuna maneno sometimes uangalie, unajua bana, jitapa, sijui una hela, ni sawa, ni sawa, ni za kwako, ila unajenga picha gani baadaye? Je, unaenda kujibu nini? Yaani unajua kuna vitu sisi ambao tumekaa kwenye dini dini sana, yaani tunaona huyu anajitapa hivi, je, mwisho wake anaujua? Ila mimi simsemei kwamba amesema muda kibaya, au ni maisha yake. Huwezi kumfuatilia mtu kwenye maisha yake. Kwamba yeye aliona sahihi kujitapa, ana hela, is okay, huenda anazo, mimi sijui akaunti yake ipoje, lakini mimi nawashauri tuache kujisahau. Wao wanajenga nyumba moja, haipaswi kugombea fito.
Kwa sababu wote ni kioo cha jamii. Sawa sawa. Bwana, nilikuwa na Nizo Hans leo kitani kwake tumemtembelea, kwenye kameramani yupo King Hussein, ila hii ni NASMICK Brand TV. Bado tunaendelea kusakata dunia, bado tunaendelea kutambulisha uwepo wa NASMICK Brand. Interview bado ziko nyingi sana.